Mambo ambayo kwamba ni ya khair, mambo ambayo kwamba yanayokwenda kutengeneza nyumba na vile vile kwenda kujalia nyumba imepatikaniwa baraka. Waliajli dhalika, ndio pale akasema Muhammad al-Imam, faman arada alkhaira fi baitihi falyahris ala al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Vile vile akaendelea anasema falyahris ala at-ta'lim, aende kujalia awe na ile pupa kwenda kufundishana, bimaana wewe uende kufundisha familia yako ukiwa nyumbani, unakusanya familia yako kama ni wakati al-maghrib au baada salati al-isha, unaenda kuwaeleza hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwaje, kuvaa kwake, alikuwa akilala vipi, yani unaeleza ile siratu nabii sallallahu alayhi wasallam, na vile vile unasomea aya, unasoma zile aya katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza vipi katika Qur'an. Waliajli dhalika hirsuhu ala an-nushi wat-tashawuri fima bainahu wa baina ahlihi, anapaswa yule ambaye kwamba ni sayyidul bait, bimaana baba, aende kuwa na ile pupa ala nushi, kwenda kupatiana ile nasiha katika watoto wake, au vile vile kwenda kupatia ile nasiha katika familia yake. Hiyo nasiha inatokana wapi? Kitabullah wa sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Upeane ile nasiha kutoka kitabu cha Allah na vile vile hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watashawuri, na vile vile kwenda kushauriana. Una jambo lako ambalo kwamba unataka kulifanya, ili jambo ambalo kwamba lamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima au inapendekezwa uende kushauriana kati yako wewe na vile vile familia yako. Watashawuri fima bainahu wa baina ahlihi, uweke ile atashawuri kati yako wewe na familia yako. Na vile vile katika mambo ambayo kwamba yaenda kufelisha nyumba kwenda kuporomoka, ni ile mzazi bimaana baba au mama anaenda kuona jambo ambalo kwamba hamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala linatendeka, lakini wewe unalifungia macho, unasema labda mimi nikisema hawa wataanza kuniambia mimi niko hivi na hivi na hivi. Wallahi, nyumba yako la yatahaqqaqu salah, nyumba yako haitakuwa na salahi yoyote. Waliajli dhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innama amwalukum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hizo mali zenyu na vile vile na watoto wenyu, aduwwan lakum, ni adui kwenu nyinyi. Amma al-adawa allati qusidat fi hadhihi al-aya laysa adawatu al-baghdha wala adawatu ash-shihna, wa innama qusidat fi hadhihi al-aya adawatu al-hubb. Ule uadui ambao kwamba ulikwenda kukusudiwa katika hii aya sio uadui labda baba aende kumchukia mtoto wake au ule mtoto aende kumchukia babake, si uadui huo. Ule uadui wa hub, kwenda kumpenda mtoto wako mpaka unapita ile kiwango. Bimaana kiwango kipi? Mtoto wako anaenda kufanya jambo ambalo kwamba halipo katika dini, labda mtoto wako wewe haswali, lakini wewe unafungia macho, unaacha. Fahamu hii ni fitna, na ufahamu utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliajli dhalika al-ashya allati yatahaqqaqu as-salah fi buyut al-muslimin, yale mambo ambayo kwamba yanaenda kusababisha mpaka ile salah inakwenda kupatikaniwa katika majumba ya Waislamu, taqwa Allah wal hazm, kwenda kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wewe mzazi ukienda ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala haqqan, ukienda kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yako, nyumba yako utakwenda kupatikaniwa ile salah wal hazm. Na vile vile uwe na maamuzi ambayo kwamba ni imara, ukiamua ni hivi ni hivi, lakini hayo maamuzi yako si kinyume na sheria. Maamuzi yako yawe katika ile minhaji an-nubuwa, katika zile barabara za Mtume. Bimaana maamuzi yako yawe katika shariatullah, maamuzi yako katika zile sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba yako itapatikaniwa ile salah, hata watoto wako watakwenda kusema huko mtaani, watoto wa mtu fulani, masha Allah, wana adabu, wameenda kulelewa na yale malezi ambayo kwamba salafuna salih walikuwa wakiishi na watoto wao. Lakini tukiangalia katika huu mujtama, sisi wenyewe tunajijua wenyewe watoto wako wako vipi. Je, unawalea katika yale ambayo kwamba yanafaa katika dini? Jibu uko nalo wewe mwenyewe. Wali ajili dhalika, na ufahamu utakwenda kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watoto wako.
Waliajli dhalika jaa fi lhadith alladhi rawahu an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji na vile vile atakwenda kuulizwa kwa kile kitu ambacho kwamba anachokichunga. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam akataja, kisha mahallu shahid akasema walmar'atun ra'iyatun fi baiti zawjiha, walmar'atun ra'iyatun fi baiti zawjiha. Pindi unapokuwa wewe umekwenda, bimaana umeenda kazini ama umetoka umeenda safari zako, yule mke wako anasimama ile nafasi yako kwenda kuangalia watoto. Je, wamesoma Qur'ani? Je, wameswali? Je, wamefanya zile khairati?